إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kukumbushana tena katika siku ya Ijumaa kuhusu fadla ya hajj. Hajj ya ibadallah iko na fadla yake na iko na manufaa yake. Kabla hapo, hajj ni miongoni mwa arkanul Islam. Hadith Ibn Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bunya al-islam ala khams shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa sawm Ramadan wa hajj al-bait. Na Allah anatuambia katika Quran, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kwa hivyo hajj ni ya yule mwenye akona uwezo na ni wajibu kwa yule mwenye akona uwezo kufanya hajj angalau mara moja katika maisha yake. Na hajj iko na fadhila mingi sana. Maulama wanasema alhajj min afdal al-a'mal, hajj ni miongoni mwa amali ambazo ni bora zaidi. Ukiangalia hajj kuna mashaka mingi sana. Hajj ni takriban 13 days. Siku ya 8 watu wanaanza Mina, inaishia siku ya Yamu Tashriq, na iko na mashaka mingi sana. Walakin mashaka ikikuwa mingi ndio pia ajir inakuwa mingi. Fadla ya hajj ya kwanza ni kuwa ni fursa ya mtu kusamehewa dhambi zake zote. Ya ibadallah, hajju baitillahi alharam baitun lihattati alawzar wal atham. Qala alayhi salatu wassalam li Amr ibn As radiyallahu anhu inda islami, ama alimta anna al-islama yahdimu ma kana qablahu wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha wa anna al-hajj yahdimu ma kana qablahu. Rawahu Muslim. Usahabi anaitwa Amr ibn al-As radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, ama alimta anna al-islama yahdimu ma kana qablahu, je, hujui ya kuwa mtu akislimu anasamehewa dhambi zake zote ambazo walizifanya wakati kabla awe Muislamu. Wa anna alhijrata tahdimu ma kana qablaha, na mtu kufanya hijra Ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi zake zote. Kadhalika wa anna alhajja yahdimu ma kana qablahu, haji pia ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi zake zote ile ambaye zimepita zote. Hii ni fadla ya hajj ya ibadallah. Kadhalika isitoshe, thawabuhu jannatu naim. Thawabu ya haji ni nini? Thawabu ya hajj ni jannatu naim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhajju almabrur laysa lahu aljazau illa aljanna. Haji ile ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekubali, hii haina jaza isipokuwa janna. Idhan haji ni miongoni mwa mtu, ni sababu ya kufanya mtu kuingia janna. Kadhalika qala alayhi salatu wassalam, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yawmi waladatuhu ummuh, muttafaqun alayh. Tunaambiwa yeyote mwenye atafanya haji walakin bishart falam yarfuth, hajaongea maneno machafu, walam yafsuq, hajafanya vitendo ambazo ni za maovu maasi, natija rajaa ka yaumi waladatu ummu, anarudi ni kama ile siku ambaye alizaliwa mama yake kiupya, bimaana hana dhambi hata moja. Ya ibadallah, fi lhaji manafiun wal ibar, tauhidu llahi wa ifradu bil ibada, shi'aru haji wa iftitahu nusuk, labbaik allahumma labbaik, istijabatun liawamiri llah wa adhamu amrin amara Allahu bihi. Qala Jabir radhiyallahu anhu, ahalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitawhid. Miongoni mwa manufaa za haji ziko mingi sana, lakini tutataja miongoni mwake. Ya kwanza ni mtu kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na tauhid. Kufungua haji yako na kusema labbaik allahumma labbaik, bimaana nimeitikia wito yako ya Allah, ndio maana nafanya haji. Na hii kalima tunapata ndani yake shart ambayo ni lazima ikuwe ndo amali yako ikubalike, ambaye ni al-ikhlasu lillah subhanahu wa ta'ala na mutabati rasul alayhi salatu wassalam. Hii labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, bimaana ewe Allah hauna mshirikishi yeyote, la fi tauhid al-uluhiyya wala fi al-asma wa sifat wala fi rububiyya. Hii ni manufaa kwetu sisi kujikumbusha ya kuwa amali zote ambazo tunafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika watajarrud min al-makhit tadhkirun bil libas al-akfan ba'da ar-rahil. Kadhalika manufaa nyingine tunapata ni kuwa yote mwenye atafanya haji si anafanya haji na hizi nguo ambazo amevaa, ni zile nguo mbili nyeupe, ile ya juu na ile ya chini. Hii pia ni funzo kwetu sisi ya kuwa hii dunia tutatoka na hizi vitu mbili peke yake. Ni funzo ya kuwa sisi hii dunia tutatoka na hizi vitu mbili peke yake. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Zile vitu zote ambazo sisi tuko nayo itakuja kuisha, walakin zile amali ambazo umefanya, hiyo ndio utakuja kupatana nayo siku ya yaumul qiyama. Kadhalika ya ibadallah, wa fi ru'yati baiti al-ma'mur mashhadu al-ikhlas li'amali lillah, nabiyani karimani al-khalil wa ibnuhu yarfa'ani al-ashraf al-ma'mur, wa ma hadha yas'alani Allah al-qabul al-a'mal.
Kadhalika manufaa tunapata ya haji ni kuwa ukienda haji unaona Maka hivi live live, ile Maka ambaye tunasali kila siku tano tukielekea kibla. Ukienda haji biidhnillah utaona hii Maka na macho yako, hii Kaaba na macho yako. Na hii inafaa kukumbusha kuwa amali pia unafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaambiwa Nabiullah Ibrahim Al-Khalil alayhi salam pamoja na mtoto wake Ismail alayhi salam wakijenga Kaaba walikuwa wakiomba dua ambayo ni muhimu sana. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Huni Nabiullah Al-Khalil. Al-Khalil ni rafiki mkubwa sana, anafanya amali wama hadha, anaomba Allah azza wa jal amtakabalie amali yake. Hakadha sisi pia ukifanya amali unaomba Allah azza wa jal akutakabalie hiyo amali. Na ndio maana salafu saleh wale ambao waliopita, mmoja wao alisema law alimtu anna Allah taqabbala minni sajdatan wahida latamannaitu almaut. Anasema kama ningejua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenikubalia mimi sajda moja tu ambaye nimesujudu, ningetamani kifo. Kwa sababu Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anakubali amal kwa wale ambao ni wacha Mungu. Kadhalika ya ibadallah, tukumbuke kisa ya saharatu Firaun. Maulama wanasema, watafsiri wanasema mchana walikuwa ni makafiri wakubwa, wanafanya sihir, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini jioni yake wakafanya sajda moja tu, faulqiya saharatu sajidin faqalu amanna birabbil alamin. Hii sajda moja Allah ametakabalia, wakawa ni watu ambao wa janna. Allahumma inna nasaluka min fadlik. Kadhalika ibadallah, miongoni mwa mafundisho ya haji ni kuwa Muislamu anafaa kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama hujui hikma behind hiyo kitu ambayo Allah amekuamrisha. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ile kitu ambayo Allah amesema fanya, unafaa kufanya, usiulize kwa nini ama hikma. Hii ni dars tunapata katika mafundisho ya haji. Wa fi taqbil hajar al-aswad husnu al-inqiyad li shar'i Allah wa in lam tadhhar al-hikma. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wallahi inni la'alamu annaka hajarun la tanfa wa la tadur ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. متفق عليه. Dars kuonyesha kuwa Allah akisema kitu na Mtume alayhi salatu wasalam tunafaa kufuata hata kama tujui hikma yake. Kama vile Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wakati alibusu ile Hajar al-Aswad, black stone ambayo katika Al-Kaaba, alisema maneno muhimu sana. Alisema wallahi inni la'alamu annaka hajarun, asema wallahi mimi najua wewe ni mawe tu, la tanfa wala tadur, hauna manufaa yote na pia hauleti shar, lakini ile kitu imenifanya mimi ni kubusu wewe ni ya kuwa niliona Mtume alayhi salatu wassalam akifanya hivyo. Kadhalik hata mimi nafuata amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hakadha pia Muislamu anafai kuwa, ukisikia Mtume alayhi salatu wassalam ameamrisha kitu, Unafuata amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika ibadallah, katika haji ni dars pia tunafaa kujifundisha vile Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifanya haji, kama vile Mtume amesema liyakhudhu anni manasikakum. Hadha aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarul karim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu bitawfiq wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ya ibadallah, afdalu dua dua yawm Arafa. Qala alayhi salatu wassalam, khairu dua dua yawm Arafa, wa khairu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rawahu Tirmidhi. Kadhalika, miongoni mwa siku za hajj ni siku ya 9 ya Dhulhijja, ambaye ni siku ya Arafa, ambaye ni siku bora sana, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alisema alhajju Arafa. Hii ni siku ambaye Allah azza wa jal anaacha watu wengi sana na huru ya moto wa Jahannam. Na Mtume anasema khairu dua dua yaumi Arafa, ile dua utafanya ambaye ni bora ni dua ya siku ya yaumu Arafa. Na Mtume anasema khairu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni kalimatu tauhid ambaye siku kama yomu Arafa Muislamu anafai kuleta kwa wingi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, pamoja na kujua maana yake, kwa sababu maana ya tauhid ni nini? An-nafyu wal ithbat, kukanusha zile vitu zote ambazo zinaabudiwa isipokuwa Allah, wal ithbat, na kuweka ibada kwa ajili ya Allah azza wa jal peke yake. Ya ibadallah, yawmun yukthiru fihi utaqa'u rahman wa yubahi bihim almalaikatu almuqarrabin. Qala alayhi salatu wassalam, ma min yawmin aktharu min an yu'tiqa Allahu fi abda min an-nar wa innahu layadnu thumma yubahi bihim almalaika fayaqulu ma arada haula. Rawahu Muslim. Siku ya Arafa Allah azza wa jal anateremka kama yaliqu bijalali subhanahu wa ta'ala, alafu anasifu wale ambao wako katika Arafa, anawasifu kwa malaika, yubahi bihim almalaika. Na katika Arafa pia ni funzo ingine ya kuwa Waislamu wanafai kuwa kitu kimoja, hakuna cha ukabila. Ukiangalia Arafa, kila mtu amevaa nguo mbili peke yake, nguo mbili nyeupe. Huwezi sema huyu ni tajiri, huwezi sema huyu ni maskini, huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani, hakuna. Hakadha Waislamu wote wanafai kuwa kitu kimoja. Allah azza wa jal katika siku ya Arafa anawasifu wale ambao wamesimama katika Arafa, na tunaambiwa dua ile ambayo wanafanya siku ya Arafa, hii dua sana sana inakubalika yote, kwa sababu ni siku ambayo ni bora sana. Qala Ibn Abdul Barr rahimahullah, hadha yadullu ala annahum maghfurun lahum.
Liannahu la yubahi bi ahli al-khataya wal-dhunub illa ba'da tawbati wal-ghufran. Huyu mwanachuoni anaitwa Ibn Abdul Barr rahimahullah anasema hii inaonyesha kuwa Allah azza wa jal wale ambao wamesimama Arafa amewasamea wote, amewasamea wote, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawezi sifu waja ambao wanafanya maovu na wanafanya madhambi. Hakadha ya ibadallah, wajtimau an-nas bi Arafa tadhkirun liyawmi al-hashr lilfasl al-qada baina al-khalaiq liyasira ila manazilihim imma na'imun wa imma jahimun. Na pia tukiangalia siku ya Arafa inatukumbusha sisi ya kuwa siku ambayo Allah ataleta kila mtu pamoja, yaumul hashr, alafu atatoa hukumu baina watu, imma naimun wa imma jahimun, imma wale ambao wamefaulu wameingia janna au wale ambao wameingia motoni. Nasallallahu salamata wal afia. Kadhalika ya ibadallah, ayamu ashrin dhilhijja ayamun mubarak. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayam al-ashr. Qalu ya rasul Allah, wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji bi shay. Rawahu Muslim. Kadhalika siku za ashra Dhulhijja ambaye ni first mpaka 10th Dhulhijja, hizi ni siku ambazo ni bora sana. Zile amali ambazo utafanya hii siku sio same kama zile amali ulikuwa unafanya siku zingine. Sadaka unatoa, Qur'an ambayo unasoma, ile ziara ambayo unatembelea familia yako, ukifanya katika hizi siku za 10 thawabu yake ni zaidi na zaidi. Kadhalika pia tunaambiwa wale ambao wajaenda hajj siku ya 9 ya Arafa ni sunna kufunga. Qala sallallahu alayhi wasallam, siyamu yawmi Arafa ahtasibu ila Allah an yukaffara as-sanata allati qablaha wallati ba'daha. Siyam siku ya Arafa ni fursa ya mja kusamehe madhambi zake za mwaka 2 ambaye ni bonus. Sote tuko na madhambi, walakin kwa fadla ya Allah na rahma ya Allah anatupatia chances ya kusamehe madhambi zetu. Hadha fadlullah yuti man yasha. Ala sallu wa sallimu ala man umirtum bi salatihi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma al arba'ati khulafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur al-muslimin fi Falastin. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim wamkur lahum wa la tamkur alayhim wansurhum ala man bagha alayhim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihfaz hujjaj bayt Allah al-haram. Allahumma arzuqhum hajj al-mabrur birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salah.